Mimi bwana naheshimu bwana uchambuzi mnaofanya.
Na kingine namalizia hapo Brain.
Lakini mimi nikitizama hii Simba hata kwenye game ambazo wameshinda, game gani wamedominate?
Issue sio dominance tu peke yake kwa Steve.
Eh? Hiyo mechi ya Mbeya City wanashinda.
Kwa Steve Brain.
Watu tumerudi kwa nani kwa Mbeya City, makelele kibao.
Brain.
Mechi ya JKT Tanzania wanashinda.
Muda huo Simba alikuwa tayari kocha ashaondoka.
Selma Nusra wapigwe.
Huyu Steve tunayemzungumza hapa, tusimzungumze kama kocha bingwa.
Ah no, yani hatuzungumziwe.
Huyu Steve tunayemzungumza hapa, naomba niwape mfano.
Mimi nachokitizama.
Huyu Steve tunayemzungumza hapa, greatest achievement ambayo anajivunia nayo iko mabegani ni kuipeleka Stellenbosch nusu finali ya kombe la shirikisho, nothing else. Ambao unaweza ukasema naye nina kocha langu hapa ninajivunia nalo, mtaalamu sana. Kwa hiyo kwa Steve alikuja Simba katika moment ambayo kwanza ilikuwa sahihi. Nakumbuka nilikwambia hapa, nakumbuka ilikuwa hata kabla Steve hajacheza mechi moja. Nilikwambia hii sio moment sahihi ya Simba kumsajili Steve, kwa sababu ni kocha anayekuja akiwa na malengo na yeye pia ya kuhuisha career yake. Anahuisha career kwenye timu ambayo inahitaji kocha mshindi. Steve angekuwa kocha sahihi wa Simba iwapo Simba ingekuwa tayari na timu. Kwa hiyo umemleta kocha katika kipindi ambacho demand ni kubwa.
Kwa hiyo
Kumbuka hapo hapo unafukuzia ubingwa wa ligi. Hapo hapo unafukuzia ubingwa wa FA. Hapo hapo unafukuzia kufufua matumaini. Sababu Steve amekuja tayari Simba ishapoteza game mbili.
Yaani
Unafufua matumaini ya versus Esperance hapo kati.
Hamisa na Wakanda mna hofu na uongozi wa Simba.
Kwenye swala la kuajiri kocha, nilikwambia mara ngapi? Kwanza walikosea kumleta kocha ameingia tarehe 28 camp. Wamefukuza kocha almost siku zaidi ya 20 zimepita na kocha anakuja kuingia camp na timu. Kumbuka anaondoka bwana Pantev. Hii kauli nairudiaga sana. Anaondoka Pantev pale Simba hakuna hata msingi wa timu. Anakuja kocha mwingine, kundi jipya la wachezaji anakuja kuingia tarehe 28.
Unajua Brain, swala unalolizungumza na Beka.
Wakanda, umeona Nsajigwa wanavyojiua wenyewe. Wanadai kwamba ameondoka Pantev, hamna msingi wa timu.
Yaani ni kama
Sasa huyu tunaanza kumlaumu vipi?
yaani Brain hapo tunazungumza Simba, hii sio Azam hii Brain, sio Singida hii ni Simba ujue.
Mechi ndo mbili tu. Nimewaelewa maelezo yenu sawa. Basi mimi naombeni tufanye room.
Yaani hicho unachokiongea wewe ni kwamba apewe muda, yani it's okay. Simba wasingemfukuza Pantev kama ilikuwa ni swala la muda.
Ana mechi za ndani hizi atashinda.
Pantev alituonyesha kwamba ni kocha mzuri wakati anafundisha Gaborone, lakini kilichomfukuzisha ndani ya Simba ni kwamba ameshindwa kuishi kwa malengo ya timu ndani ya muda
Sawa. Ndugu zangu, muda
Na walimnyosha hizo hizo mbili za kimataifa
mfupi, ndio kilichomfukuzisha.
sawa.
Akafukuzwa.
watu wakanyoa.
Sasa hivi Brain unataka kutuambia kwamba Simba hawajamsajili Steve Barker ili Simba isivuke makundi?
Si
Sio. Simba kumsajili Steve Barker.
na ndio maana mimi nakuuliza swali kwamba Simba akifeli hapa atamfukuza na wanaamini ni makosa ya kocha.
Sasa hiyo itabakia kuwa kwao. Kwa sababu Simba sasa hivi hata asipofuzu.
Ah no, nyinyi tathmini unajua Hamisa, wewe hapo ukizungumza kuna viongozi hapa wanakusikiliza.
Ndio nakwambia hivi Brain, it's okay.
Yaani wao wanabaini pia mapungufu kupitia wewe.
Ndio nakwambia yani sasa hivi achana na huku Champions League, kwa sababu mara nyingi hata garantia kwamba hata Simba kufika nusu finali ni ndogo.
Udhaifu wa Simba pia na ubora wao wanaweza kupata kupitia wewe.
Inawezekana kaishia hapo robo finali, si ndio? Hata kama ikitokea kafuzu. Huku bado kuna mashindano mengine ambayo unayapambania huku ndani ambayo ndio ya msingi ambayo atakufanya kila mtu atakuwa anakuzodoa kila siku. Simba ana ligi hapo anashiriki. Simba atakuja atashiriki sijui ni muungano, Simba atakuja atashiriki sijui ni hiyo CRDB Confederation. Sasa je, kwa muda huu, kwa hali ambayo wewe unaiona ndani ya timu ambayo unasema wapewe muda. Na maana kama unazungumza swala la kupewa muda, it means kwamba mwisho wa siku Brain tusikuone hapo unazungumza kwamba kwa nini Simba ameanza nafasi ya tatu.
Mimi
Wewe usiwe ni mmoja wa watu ambao watasema hivyo.
sawa, sasa Hamisa pamoja na Wakanda.
Sababu wewe unaifananisha Simba kama unaizungumzia Azam, kama unaizungumzia sijui ni Mbeya City. Ile ni Simba, yani unachukuliwa sio kwa ajili ya kupewa muda.
Sawa.
Kocha anapewa mpira, apewi muda ndani ya Simba.
Msajigwa. Nitaka tutoe comment hapa. Msajigwa, wewe kwanza upo kwenye boti la Wakanda na Hamisa kwa mechi mbili.
Hata bure sipandi.
Mechi mbili. Yule Beka kocha yule ni mimi naambia ni ndugu zangu, yule Beka ni kocha.
Hata bure. Ukiacha tu hiyo issue kwamba mechi mbili.
Hiyo tathmini ya kwamba ni kocha mzuri umeifanya lini?
Mimi nilichokuja, yani yule kwanza wewe msikilize. Hoja zote Simba kupoteza, yule kocha ukimsikiliza ni sahihi. Mfano akwambia sio ache. Mfano hapa amezungumzia tu kuna wachezaji wengine mimi nimewaposta wapi?
Kaka kwenye kuongea mbinu Brain.
Nimewapatia Tunisia.
Kuna mtu mzuri kuongea, kuna mtu mzuri kuongea kama Ruben Amorim.
Ni fact. Ni fact. Sasa mtu huja kutana naye uwanja wa mazoezi unakutana naye Tunisia.
Ruben Amorim alikuwa na kuconvince, Ruben Amorim alikuwa na
Hiyo ni uongo. Huo ni uongo Wakanda.
Kocha anafundisha ongea.
kuconvince vizuri.
Msajigwa.
Kocha anafundisha.
Unajua
Hilo boti tumesema upande hata bure.
hata bure sipandi.
Hebu nikusikilize wewe,
Kwa sababu kwanza Steve Barker mimi namfahamu hata kabla kuja Tanzania. Ndio leo ukiniambia kocha ni mbaya, sijui utaniamisha kwa kitu gani niweze kukuelewa. Hilo la kwanza. Sina wasiwasi na uwezo wa Steven Barker. Kwenye issue ya timing naweza nikaelewa kwamba mkuja katikati ya msimu mambo ni mengi hatupata huo muda. Na hiyo ni kwa kocha yoyote. Cha pili ni Simba yenyewe. Inawezekana hata angemchukua Guardiola kwa jinsi ambavyo wapo hivi sasa
Wapo kwenye ujenzi na utulivu bado unakosekana.
angepata tabu. Na ndio maana hapa imegusiwa issue ya kocha mshindi. Alikuja Benchika na ushindi wake. Alishinda nini? Zaidi ya muungano. Si Benchika mshindi? Alikimbia hapa ligi.
Haijaisha akaondoka, simu za kifamilia. Hapana, mambo yalikuwa magumu.
Kawachia Yanga
Kwa nini mambo magumu? Alisema timu ifunge magoli, watu wanakosa magoli. Kuna mechi ya kina Fred amekosa pale, akabaki amekaa kwenye kiti.
dakika 14.
Aondoki. Baadaye anakuja kuulizwa airport, anasema watu wanakosa magoli. Alikimbia, akaamua kuondoka. Huyo ni mshindi.
Aka question group la wachezaji ambao yupo nao.
Huyo ana makombe matatu. Ana kombe la shirikisho na Super Cup 2. Lakini aliondoka, mambo yalikuwa magumu. Huyo ni mshindi. Kwa issue ya Simba hivi sasa, ukibase kwa Steven Barker utakuwa unamuonea sana. Simba wana kesi, aso mapema tu, wana kesi nyingi sana za kusolve kabla ya kuja kwa Barker.
Mapema mno.
Kwani hawa wote waliopita katikati hapo kwa makocha bara, kwamba
Na Beka ni moja hapa.
Hapana.
Fadlu alikuwa mbaya, Sipandevu mbaya kabisa kufaa kufundisha. Kwa sababu kwa mfano Sid Lamovic na Steven Barker hakuna utofauti.
Morocco.
Wanafanana. Kuanzia experience wanafanana. Tena inawezekana Barker kana experience kuliko Sid. Kwa sababu Sid timu yake ya kwanza michuano ya CAF ni Yanga.
Ila alicho
Tena kaikuta group stage.
na ameikuta ni timu fulani ambayo ina uti wa mgongo.
Lakini Barker ana misimu miwili ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo inawezekana ana experience kidogo. Lakini Barker, Sid Lamovic alinufaika na system ya Yanga, akapita. Baada hapo akapata timu nyingine kwenda Algeria, ambako Algeria pia alipata tabu mpaka msimu unamalizika. Wale Belouizdad walikuwa na rekodi ya kucheza mara 5 mfululizo hatua makundi ya Champions League. Kaenda yeye, wameenda shirikisho, anguko hilo. Msimu huu ndio kidogo amesema amejipata, lakini bado. Kwa sababu hata dalili za kushinda ubingwa wa ligi ya Algeria kama walifanya misimu mitatu mfululizo ya nyuma kabla ya msimu uliopita, hawezi. Si Belouizdad ameshuka, amekubali lakini kuishi hapo kwa sababu ya mwalimu aliyekuwa naye, na anaamini kikosi ambacho kilikuwa kilifika ni prime. Kwa hata kwa Simba si kwamba mimi nitaanza kumnyoshia mwalimu vidole mpaka nione hawa watu mambo ya nje yametulia. Hapo sasa tu tunaona issue za kiufundi. Lakini kama kwenye hiyo timu kuna mchezaji ana perform, ukifuatilia unaambiwa yule mchezaji wa fulani bwana, mchezaji wa maelekezo yule. Unataka mwalimu amfanye nini yule mchezaji wa maelekezo?
Sasa mmejiuliza kwa nini Simba ilimfukuza na Pantev?
Afanye nini? Kwa hiyo kuna issue nyingi sana ambazo hata kocha uwe nani huwezi kufanikiwa.
Sasa hakukuwa na ulazima kumfukuza Pantev Nsajigwa.
Huwezi kufanikiwa.
Yaani kama wewe Steve umeletwa ili unusuru daraja ambalo Pantev lilimshinda, kwa nini umemfukuza Dimitar?
Sasa hoja Nsajigwa kama umemuelewa.
Yaani kama mazingira ndio yale, sababu hamna mazingira yaliyobadilika.
Kama Nsajigwa umemuelewa. Sawa, lakini Nsajigwa anasemaje kabla tujagusa benchi la ufundi?
Mbona hawa hivi nataka nielewe kitu kimoja. Yaani swala kumfukuza Pantev, hiyo ni fault ya viongozi wa Simba.
Na kumwajiri Steve ni fault pia ya viongozi.
Mimi ambacho nawauliza nyie mnavomjaji huyu akati mambo ya nje bado ni yale yale mabovu ambayo yalisababisha mpaka Pantev akafeli. Hiyo nguvu nyewe mnaitoa wapi?
Cha kwanza nimekupa majibu. Nimefanya tathmini ya mechi ya Esperance. Simba hajafungwa tu kwa sababu mzee Mangungu ana shida. Simba hajafungwa tu kwa sababu sijui kiongozi fulani anatoa maelekezo. Simba amefungwa kwa matatizo ya kimbinu, matatizo ya game management. Game management haifanyi mzee Mangungu, haifanyi Try Again, haifanyi Mo Dewji, haifanyi Chama, haifanyi sijui nani.
Kundi la wachezaji, kwa lile kundi la wachezaji ambao haja train hata wiki mbili.
Anaifanya kocha. Kundi la wachezaji lenye shida lilikuwa lina mwathiri kocha. Sikatai, ambapo pia ilikuwa ni shida tangu msimu unaanza. Lakini katika kundi hili la wachezaji Brain, kuna namna kwenye kundi lile bovu la wachezaji wako, kuna mbinu ukitumia, tunakuja hapa tutakubaliana kwamba timu imecheza imeathiriwa na ubora wa wachezaji. Yaani kuna namna, mfano tutakubaliana, kuna muda unaiangalia JKT Tanzania, unamwangalia kocha, unasema yes, nisikilize kwanza, nisikilize nisijamaliza hoja yangu.
Sasa mtu ameenda hadi pre-season kaka.
Kuna namna unaiangalia JKT. Kuna siku JKT anapoteza kwa Simba, kuna siku JKT anapoteza kwa Azam, kuna siku JKT anapoteza kwa Yanga. Wasema hapa timu wanayo, kocha wanaye, lakini ni wachezaji tu walionao. JKT hajamaliza top 4, lakini kila mtu atarudisha credit kwa kocha kwamba kocha hapa yupo. Kwa Simba, kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu umeiona ID, umeiona idea ya kocha, umeona timu inavyocheza, umeona nidhamu ya kiufundi. Kwa Steve, mimi nilicho question, sija question huko mbali huko, sijui Steve ana mafanikio gani. Cha kwanza nilicho question hapa mezani ni namna ambavyo huyu kocha kwenye mechi mbili alizocheza amesababisha matokeo ya timu kuwa hivi kimbinu
Wakanda unajimaliza.
Na kingine pia na kingine
kwenye mechi husika.
Wakanda unajimaliza.
pia na brain kingine ya haya matatizo ya Simba ya uongozi
Acha nijimalize, lakini ndio uhalisia.
Tarehe 29 mnyama na nani?
hayajaanza jana baada au juzi baada ya kusajiliwa Steve Barker, ni muda mrefu.
Tarehe 29 mnyama ana game na nani?
Hiyo hata hiyo mechi ya Mtibwa wenyewe mpaka wanakuja kumvaa Steven Barker wakati wote walikuwa wanakosa magoli wao na golikipa.
Goli limekoswa moja tu. Mechi ya Mtibwa limekoswa goli moja tu.
Alafu.